Ninafurahi kuwepo mahali hapa kwa wakati huu. Ninaamini kwamba kutokana na tangazo letu watu wengi walitamani kujua tunakwenda kuzungumza kitu gani, lakini kitu ambacho tunakwenda kukizungumzia ni juu ya kuingiza wimbo katika YouTube, Atayafuta Machozi. Atayafuta Machozi ni wimbo ambao mwimbaji Joyce Mwaikofu aliutunga na kuuachilia kwa lengo la kuponya mioyo ya watu. Maana wimbo au uimbaji ni namna nzuri ya kuwaponya watu, kwa kuwa matatizo mengi ya watu wanaokutana nayo katika maisha yanadhuru moyo, na uimbaji pekee ndio kitu ambacho kinaweza kikasaidia kuondoa maumivu ambayo yameingia ndani ya mioyo ya watu. Ukiangalia katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 16 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 23, Biblia inatuonyesha namna ambavyo uimbaji unaweza ukawa ni tiba kwa matatizo mbalimbali. Tunaona Mfalme Daudi alikuwa akiimba na mfalme, kuna roho mbaya ambayo ilikuwa imeingia ndani ya mfalme ambayo ilikuwa inamsumbua kama maandiko yanavyozungumza. Lakini kupitia uimbaji, Biblia inasema kwamba ile roho mbaya ilikuwa inaondoka nyimbo zikiimba. Kwa hiyo manake ndani ya mioyo ya watu kuna mambo mengi, kuna mioyo ambayo imeumia, kuna mioyo ambayo imekata tamaa, lakini kupitia uimbaji mioyo hiyo inapona, na ikipona manake na mwili pia unapona, na mwili ukipona maana yake huyu mtu sasa anaweza kaendelea na shughuli zake za kiuchumi. Na kwa namna hiyo tunaona sasa kwamba kumbe uimbaji unaweza kuwa ni njia nzuri sana ya kuinua uchumi. Mioyo ya watu ikipona, wanaweza wakajihusisha katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na maisha yao yakaenda. Lakini kama uimbaji haupo, manake mioyo ya watu wengi itaenda ikiwa na maumivu kiwango ambacho hata kujihusisha na shughuli za uchumi pia inaweza kiwango chao kikashuka. Natamani sana Joyce Mwaikofu mwenyewe aweze kuzungumza machache pia katika eneo hilo. Lakini jambo la msingi ambalo tunapaswa kulijua, tuko pale kwa ajili ya kuponya moyo wako. Katika YouTube ukiingia Joyce Mwaikofu utaona nyimbo ambazo ninaamini hazitakuacha pale ulipo. Mungu anakwenda kukuhudumia kwa kiwango visivyo.